Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Dau Silima Ali, ni afisa zaka na misaada kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar. Leo hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huu msaada mkubwa ambao tumeupata kwa ndugu zetu wa Kuwait kwa kushirikiana na Mahadi Salamu walioko hapa Zanzibar. Tunapokea misahafu hii takriban ni misahafu 20,000. Na misahafu hii tunategemea kuigawa takriban Zanzibar nzima kupitia mikoa yote, na tutaigawa kwa kupitia madrasa na misikiti. Kwa hiyo kwa wale ambao watakaopata basi tunasema alhamdulillah, lakini wale ambao hawakupata itakuwa manake mara nyingine, kwa sababu hii ni mara ya mwanzo kupokea misahafu hii kutoka ndugu zetu wa Kuwait. Tunategemea kwamba takriban karibuni hivi tutapokea misahafu mingine. Kwa hiyo kadri tutakavyoitumia vizuri misahafu hii na kuigawa vizuri, basi ndivyo ambavyo itakapokuja mingine mingi zaidi. Tunachoomba kwamba misahafu hii kwa wale ambao watakaoipata basi tuitumie vizuri, tusifanyie israfu, tusiichane vibaya, tuwahimize wale watoto wetu ambao tutakaowapa waitumie vizuri na waitunze, kwa sababu tumezoea kwamba msahafu ni watu wanachukua wanatupa tu. Na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kama Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kuisimamia sadaka hii kwa kuwapa wale ambao wanaostahiki kabisa. Sio kwamba kila mtu pengine yuko madrasa apewe, la. Kwa sababu kuna mtu yuko madrasa anasoma lakini ana msahafu ambao ni mzima. Kwa kuwa akasikia tu kamisheni kuna misahafu atakuja ataka mwingine, la. Hatuko hivyo. Tutafanya kadri ya uwezo wetu, tutazunguka kadri ya uwezo wetu kupitia vyuo hivi vya madrasa na misikiti na kuangalia yupi ambaye anastahiki na tutaigawa. Kwa sababu hatutaigawa leo wala kesho, tutaigawa kwa utulivu wa hali ya juu, kwa sababu tutafanya upembuzi wa hali ya juu kujua nani ambaye anastahiki zaidi wa kupewa msahafu hii.